Wabunge power.
Power.
Wabunge power. Mi ni wa two term. Na mi sio Wandayi, mi sio Mbadi, mi sio Oparanya ama Joho. Mi ni two term na ni mwana ODM.
Wewe ni mwana ODM.
Kwanza acha nianze na Rigathi Gachagua. Jana tulisikia ukisema ati kuna watu wamekuwa wakichaguliwa na ODM, wamekuwa wakisimama na Raila, ukataja wengine. So leo umesema umeomba msamaha. Ilikuwa ukiwasifu wale, ndio sasa ukiomba nafasi watu wataona kumbe unawasifu. Sio hivyo. Pale hakuna mtu alifungiwa pale Bondo. Kila mtu alikaribishwa. Kama Martha Karua alienda, Kalonzo alienda, Matiang'i alienda. Wewe ulikuwa unangoja siku yako kama nani? Hiyo mambo ya kuomboleza hata tunaenda tukisahau. Na ukienda, wacha nikumbushe kitu moja na nilisema hapa. Pale Luoland hawatambui kondoo. Kondoo tukiona ni ya sacrifice. Tunatambua ng'ombe ama mbuzi. Kama unataka kupeleka kondoo, wachana nayo, heri nunua mbuzi ulipeleke. Ukitupelekea kondoo hiyo hata sijui italishwa wapi. Juu kwetu hata hizo makondoo tuliachana nayo. So Gachagua, wewe uende, kama utaenda na hiyo, wewe unajua vizuri, we enda hata kama una, enda uongee. Kama ni baraka unataka, endo kama kuna mahali mlikosana, enda umwambie Raila kuombe msamaha, ama mwambie Mama Ida, Raila nilikosea hivi, nataka apology. Kama ulimkosea, enda uombe msamaha. Lakini sisi hatuna shida. Naomba wale vijana wako Kisumu, wako Bondo na Siaya County, Gachagua akikuja mkaribishe. Sisi sio wafujo vile watu wanadhani sisi ni wafujo. Sisi tunapokea kila mtu. Kama Uhuru Raila alienda naye kwa debe, wakakosana, watu waliuawa, lakini wakati alikuja Kisumu tulimkaribisha. Sisi si wafujo. Gachagua hajatukosea, sisi tumpige na mawe. Gachagua we karibu, karibu. Na ukipiga politics, usipige politics ya kusifu Wajaluo. Piga politics ya Kenya. Hatutaki ukisifu Wajaluo ndio sasa uende huko. Wewe ukienda huko, piga siasa ya Kenya. Kama Mjaluo amekosa, we mwambie umekosa. Kama mwingine amekosa, mwambie amekosa. Hatutaki hiyo kampeni ya kabila fulani. Vile ulitusi jana watu. Umejua wakati unatusi viongozi, pia wengine wanakuchukua hivyo. So we politics yako piga heshima. Ukienda huko, ongea na vijana kama vile Raila alikuwa anaongea nao, utapata baraka. Asanteni.
Gachagua, Bwana Gachagua Rigathi, wewe ndio wakati ulimfanya Rais Ruto kuwa rais. Rais Ruto alikuwa kila saa anakuita Manrigiji, alikuwa anakuita Manrigiji, na mimi ni mmoja wa Wakenya ambao wanasema na nikirudia kwamba ningekuwa mbunge singekuimpeach kwa sababu hadi ya leo sijaona kosa kubwa ambalo ulifanya kuhakikisha kwamba unakuwa impeached. Uko na haki ya kuwa na uchungu. Haiwezi kuwa upambane utoke hapa upande paka ku the seat of the deputy president, then one man somewhere ana decide tu kwamba haufai kuwa deputy president. Hiyo ni uchungu na una haki ya kukasirika. Kufikia saizi mambo yako yako kotini. Wakenya wote Kenya mzima, they are not convinced, hawajaambiwa kosa ambalo ulilifanya kubwa lenye linawezea kuwa impeached. Mimi nasema hivi, Bwana Rigathi Gachagua, enda Nyanza, enda Nyanza, na mimi nakuhakikishia utapata vijana, utapata watu ambao watakupigia makofi na wataimba one term. Utapata vijana, kwa sababu vijana pale tumeona Gavana Anyang' Nyong'o, Gavana Orengo, magavana wote except Gavana Ochila yako yeye ametulia tu. Gavana Gladys Wanga peke yake, na sasa amezimwa. Gavana Gladys Wanga alikuwa anasema kwamba Wanaenda kupigia watu kama chama ya broad based. Amekatazwa na Oburu Odinga, amekatazwa na Ruth Odinga, amekatazwa na kila mtu. Na wale wabunge ambao wamekuwa wakipayuka mambo ya two term wameambiwa, kama Jalango ameambiwa wewe si mtu wa ODM, kama Elisha Atandi ameambiwa wewe si mtu wa ODM kwa sababu uko na case kwa tribunal, ODM ilipeleka jina lako. Kama ni Professor Ojienda ameambiwa wewe si mtu wa ODM, na mambo kama ni Opiyo Wandayi ameambiwa wewe si mtu wa ODM. Kama ni mwingine Mbadi ameambiwa si mtu wa ODM. Hata Oparanya wewe si mtu wa ODM. Hawa watu lazima wasifu kiongozi wao. Mimi naona ODM iko imara, na hata ikiendelea hivyo itasimama imara imara imara. Leo hii tumesikia hivi, Bwana Oburu Odinga umekubali kumkaribisha rafiki yako Kalonzo Musyoka. Sijui kwa nini watu wana point out Rigathi Gachagua. Kalonzo Musyoka ametembea na baba for 3 good terms. 3 good terms, ya mwisho hata kupewa kitu. Kalonzo Musyoka alistahili, hata kama matanga ya baba ilipangwa, alistahili kuco-chair the committee ya kulead matanga, kwa sababu hakuna mtu anajua baba kuliko Kalonzo Musyoka. Kila saa watu wanatuambia wenye walianzisha ODM. Hule bibi ulianza naye mkapata naye mtoto mmoja akakutoroka miaka 20, uko na bibi mwingine umemshika mko na yeye, huyo bibi bado ni wa maana. Mbona watu wanaturudisha kule 2000 hata 2007 Bwana Ruto haukukaa na Raila miaka miwili. 2008 yenyewe ulikuwa ushatoka, ulikuwa uko loyal to Kibaki and not kwa Raila Amolo Odinga, na akakufuta kazi. Sisi tunasema hivi, Wakenya waache kusahau, miaka 20 yote baba akipigana akisumbukana, amekuwa na watu wenye tunawajua, na watu wenye amekuwa nao President William Ruto hajakuwa mmoja wao. Naomba ndugu zangu wote wote wanasupport two term, msikize vizuri. Msikize vizuri kwamba wale watu wako kwa two term ni Opiyo Wandayi, ni Mbadi, na hao watu hawa represent chama cha ODM. ODM is an independent party. Tunaiombea kwamba ikuwe chama kikubwa so that sisi kama DCP, sisi, mimi nikiwa mmoja wa mwanachama wa DCP, tupate wabunge around 140, ODM ipate wale wabunge wamebaki, hizi vyama zingine UDA na nini zikufe, so that we have a good competition in this country. Wanabunge oye!
Oi.
Wanabunge oye! Wacha nimkaribishe engineer.
Wabunge power.
Power.
Wabunge power. Mimi ni wa two term. Na mimi sio Wandayi, mimi sio Mbadi, mimi sio Oparanya ama Joho.
Wewe ni mwana ODM.
Mimi ni two term na ni mwana ODM.